Naitwa Nora Yanga. Mechi ya leo ilikuwa nzuri, matokeo ndio kama ulivyoyaona, mpira ndio ulivyo. Tunashukuru Mungu tumedraw, lakini watusubirie Jumamosi. Kikubwa tunasubiria Jumamosi ndio tuna mechi tamu na watani wetu. Yanga tuna nafasi kubwa, tuko vizuri, alafu tunajiamini kwanza, yaani tunajiamini, tuko vizuri. Jumamosi ushindi wetu, naomba unitafute nije nikupe matokeo Changamoto ilikuwepo, lakini kawaida ni moja tu ya matokeo.
Mtani wetu anaitwa Vero Simba.
Yeah, my name is Vero Simba. Mimi ni mshabiki wa Simba kama hivyo unavyoona. Nimekuja kushabikia biashara. Siku zote wanasema sio kubali kushinda si mshindani. Hivyo nashukuru biashara wametoka moja moja.
Yaani tunamaanisha
Jumamosi naisubiri kwa hamu sana kwa sababu najua tunatoka na ushindi. Asante sana. Kwa sababu tunajiamini, hiyo sio ligi kuu, kwa sababu ligi kuu sisi tumekubali kunyanyua mikono, Yanga ni mshindi. Hivyo kwa hiyo Jumamosi tunaibuka na kidedea.
Mimi kama msemaji wa Yanga, mshabiki kindakindaki, nasema hivi, wasubiri kimoja tu cha afya yani.
Yaani Jumamosi tunawapiga.
Hamna shida yoyote, kimoja cha afya kinawatosha.
Jumamosi kwanza wajipange, wajipange. Yanga ni kikosi tu kidogo cha wauni wauni fulani fulani, hawana mpira wa kutisha sana kwamba wana mpira wa kutisha, wanacheza tu. Tunakutana hapa hapa CCM Kirumba, mpira wanaocheza wao ndo mpira tunaocheza sisi, sawa. Kwa hiyo tukutane CCM Kirumba, watuonesha hayo maajabu walionayo wao.
Walionayo. Fiston Kalala Mayele kama unavyoona magoli 13. Huoni kwamba amefunga leo? Huoni kwamba anaweza kuadhibu siku ya Jumamosi?
Sisi kufungwa na Mayele ni kitu ambacho hakiwezekani. Pale nyuma kuna daktari wa mpira pale nyuma, unamjua mzee yule bwana anatakiwa na Real Madrid. Unaona? Anatakiwa na nani? Kwani wewe umjui? Au umjui? Pale kuna Inonga, kuna Onyango. Wale wote Yanga wanaijua kazi yao. Kazi yao pale ni kuwadhibiti wacheza ovyo ovyo kama Mayele ambaye anasubiri atengenezewe mpira.
Kwa maana hiyo sasa mnamaanisha kwamba kwenye mbio za ubingwa mmejitoa kabisa jumla?
Kwenye mbio za ubingwa kwa sasa hivi, nikiwa kama shabiki wa mpira kwa upande wa ligi nasema tumewaachia. Lakini tukutana hapa CCM Kirumba, FA ni ya kwetu blaza.